Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabu.
Bismillahi Rahmani Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwingi wa rehema, mwingi wa msamaha, mtukufu alotukuka, mwenye kutuneemesha, mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na neema ndogo ndogo. Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye hakusaa hakusaliwa, ana anayefanana naye hata mmoja, ana mshirika yoyote. Yeye ni muweza asiyewezwa, utukufu na nguvu na ufalme ni vyake hata milele na milele. Amin. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunamtakia rehema na amani kipenzi zake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kwa kuwa naye alikuja akapata dhiki, shida kubwa, akitangaza dini hii ya Mwenyezi Mungu, rehema na amani siwe juu yake. Tunawatakia rehema na amani manabii waliyemtangulia, kwa kuwa nao walifanya juhudi hii kubwa ya kupigania dini ya Mwenyezi Mungu, kumtangaza Allah Subhanahu wa Ta'ala, rehema na amani siwe juu yao. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao si Waislamu, mimi niko mbele yenu kuwajulisha kitu ambaye naona wengine hawajafahamu, hawajaelewa. Jambo lenyewe ni hili, liko ndani ya vitabu. Katika maandiko wengi wanaamini Nabii Yohana alimbatiza Bwana Yesu, lakini kwa kweli kulingana na maandiko ya Biblia au vitabu, Yesu hakubatizwa na Yohana au Yohana hakumbatiza Yesu. Kwa msingi namna hii, ukiangalia katika vitabu utakuta mamake Yesu alipoletewa ujumbe na malaika Gabriel, au kwa jina yao wanamuita Roho Mtakatifu, alimletea ujumbe ya kwamba atapata mimba. Alafu wakati huo ilikuwa ni mwezi wa sita, na mwezi huo wa sita mamake Yohana Mbatizaji ambaye ni Elizabeth alikuwa na miezi 6 akiwa na mimba ya Yohana. Kwa hivyo hawa watoto watakuwa wameachana na miezi 6. Yohana akisaliwa miezi 6, naye Yesu anasaliwa. Walikuwa wamepitana na miezi 6. Sasa walipozaliwa hawa watoto kwao wakakua, lakini Herode akawa anatafuta huyu Bwana Yesu amuue, kwa sababu amesikia kuna mfalme amezaliwa katika Uyahudi na alikuwa hataki kusikia mfalme mwingine. Sasa yeye ikawa anatafuta huyu mtoto amwangamize. Akatuma watu maaskari wake wakaenda kuwaua watoto kuanzia miaka 2 hata walio iliyopungua. Lakini pale pale malaika wakamtokea Yusufu ambaye alikuwa ni babake Yesu wakati huo. Akamwambia, toroka na mamake mtoto na mtoto uende Misri mpaka ukae huko hata nikwambie. Yusufu usiku ule ule akachukua mtoto ambaye ni Bwana Yesu akaondoka naye mpaka Misri. Yohana akabakia kwao. Yeye Yohana akabaki pale, akakua akakua mpaka Yohana, kulingana na vitabu vinaeleza, Yohana akaja akatangaza dini vizuri, ikawa kuna maneno ametaja mpaka huyu mfalme akaona vibaya sana. Alipoona hapana, akasema huyu akamatwa, akatiwa ndani. Alipotiwa gerezani, akakaa gerezani, akakaa gerezani, alafu akafanya sherehe yake, akamuua Yohana wakati wa sikukuu.
Yohana akauawa. Yohana alipouawa, Herode akatulia, akakaa naye, akafikia wakati wake wa kufa, akafa. Herode alipokufa, kabla hajafa ashamuua Yohana na yeye akafa. Alipokufa ndio malaika akamtokea Yusufu kule Misri, akamwambia regea na mtoto kwao, kwa sababu aliyekuwa anatafuta mtoto amwangamize amefariki. Yesu akaregeshwa kwao. Aliporegeshwa kwao alibatizwa na Yohana gani? Na Yohana ashauawa na Herode. Mimi nitakuja insha Allah tukijaliwa kutoa ushahidi katika maandiko, kukueleza maandiko haya yote ili uelewe Yesu hakubatizwa na Yohana ama Yohana hakumbatiza Yesu. Kwa hiyo kipindi kijacho takuwa ni wenye kutoa ushahidi katika vitabu. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.